Na wafanyabiashara katika soko la Mwandiga mkoani Kigoma wamekuwa wakikumbwa na adha ya mvua na jua kali kutokana na hali ya miundombinu kutokuwa rafiki kwao sambamba na ukosefu wa huduma za msingi kwenye soko hilo kwa muda mrefu. Taarifa Mwajabu Hoza kutoka Kigoma inafafanua zaidi.
Wakizungumza na Channel 10 wamesema hali ya soko hilo hairidhishi kutokana na kukosekana kwa huduma mbalimbali za kijamii. Wameeleza changamoto hizo zimesababisha kushuka kwa hadhi yake kutokana na kuzagaa kwa uchafu kwenye maeneo mbalimbali licha ya wao kulipa ushuru wa soko, huku masoko mengine ya vijiji jirani yakiimarika.
Choo hatuna, mashimo ya kuwekea taka hatuna, isitoshi matope mengi, moto ni matope matupu, mtu hata nguo nyeupe uvai, unaogopa mvua ikinyesha, mtihani mzito.
Ningeiomba serikali tusaidie hususi kutokana na swala la soko, tubadilishie miundombinu, tubadilishie majengo ya soko letu ili angalau soko letu iwe na tija. Wafanyabiashara wakubwa wanashindwa kufanya biashara katika soko la Mwandiga kutokana na soko jinsi gani lilivyo. Soko ni chafu, ambaye ataleta mali zake ambazo za thamani kuleta katika soko la Mwandiga, mtu anashindwa.
Wafanyabiashara wa Mwandiga tunatoa ushuru, lakini huduma zile za kimsingi kama yani kupata wafanyabiashara wa soko la Mwandiga hatuzipati. Kama mfano choo, soko la Mwandiga lina choo. Kwa unajikuta wafanyabiashara wengi sana wanakuwa wanajisaidia kwenye viroba, kwenye mifuko ile pale, wanakuja kutupa kwenye vibanda ambavyo vipo wazi. Ukiangalia labda kuna kibanda cha hapa.
Mwenyekiti wa mji huo Hassan Bakari amesema mikakati mbalimbali inaendelea ili kuhakikisha ujenzi unafanyika kupitia vikao vilivyoketi na kujadili utekelezaji wa soko hilo.
Nimeshaanza mikakati hiyo, nimeanza vikao vya halmashauri ya kamati. Bahati nzuri mimi niko kwenye kamati ya ujenzi na uchumi ya halmashauri yetu ya wilaya ya Kigoma Vijijini, na hilo swala tumeshaliwasilisha pale na linaelekea kupata mwitikio chanya. Kwa hiyo niwaahidi tu wananchi wa Mwandiga kwamba hili swala lipo, tumeshalianzia kazi na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah tutafanikiwa kupata pesa za kujenga soko letu.
Kutoka Kigoma, Mwajabu Hoza wa Channel 10.